Mmoja wanifuate kwa William pale, waje na kisu kinoe, wanichanje chanje kwanza, wachukua acid wanimwagie mpaka mdomoni na jamhuri singilie.
Kwa maana hiyo uko tayari kufa.
Kwa hadi nataka niwaambieni ukweli watu wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari. Mimi naongeeni ukweli. Simba inavyokuwa mbovu mimi naingiza pesa nyingi sana mpaka nimenunua kiwanja kwa ajili ya Simba mbovu. Simba ikifunga mimi nakuwa maskini. Kwa hiyo nashukuru Simba kuwa mbovu, viongozi wa Simba zidi kula mahera msisajili ili mimi niwe tajiri baba Rabi ya
Hakuna kitu Simba itasajili.
TV64 yuko ndani sasa hivi, unazungumziaje?
Serikali iko sahihi kama imemkamata kwa ajili ya usalama. Na kwambieni kitu. Mfano kama wewe umempiga mtoto wa watu umemuua. Sasa inabidi serikali ikuweke kwanza ili watu ndugu wasije wakakuua. Kwa GB alichokisema, na maana serikali imemweka kule wasije wale wakampitia kwa nyuma wakamfanya hata kitu mbaya.
Kwanza hizi timu mbili Simba na Yanga ni serikali.
Kwa nyuma. Kwa hiyo GB yuko kwenye usalama. Serikali iko sahihi na ikikukamata inafanya haki.
Kwa mmewafunga mbili kwa ajili ya kumuonea huruma aliyoko ndani.
Kocha amesemaje? Hawa tusiwapige tano, kaburi zitajaa Tanzania za wana Simba. Kwa hiyo tumewapiga mbili ili waseme sisi tumefungwa mbili, mbona tulipigwaga nyuma tano mbele leo mbili.
Wanasema mechi walimiliki wao, ila tu magoli yako ya mapema yale ndio yaliyokuokoa kwenye kichapo.
Wewe ukiangalia kikosi cha Yanga ndio mpira tuliocheza na Mamelodi, ndio mpira tuliocheza na Simba raundi ya kwanza. Tumecheza chini ya kiwango.
Umezidiwa.
Tumecheza chini ya kiwango.
Umezidiwa japokuwa umelifunga, umezidiwa.
Nawaambieni ukweli, kilichobaki sasa hivi.
Zimepata goli moja.
Subiri basi. Kilicho cha sasa hivi kilichobaki Simba asiposajili. Wallahi wa billahi Simba mpaka miaka 35 ndo humu ndani ndo utakuja kunifunga.
Unamzungumziaje Fred aliyeminya hadi kipa wako na kufunga goli zuri?
Wa wapi? Wa Simba? Mimi Simba wachezaji wote wamezeeka, ndugu mwandishi wa habari, hakuna mchezaji. Itafikia hatua mpaka hata huyu nani shabiki wa Yanga huyu kigeregere, bora hata wamsajili anaweza kawasaidia. Sasa naongea cha mwisho. Tofautisha wachezaji na raia. Wachezaji wa Simba ni raia, wachezaji wa Yanga ni wachezaji. Chama alikuwa mchezaji, sasa hivi kawa raia. Kibu Denis ni raia. Sasa hivi tunacheza na raia sisi.
Mkandaji yule alikukanda lakini.
Hakuna cha ukandaji, kiwango kimeisha, aenda akasajiliwa Kagera. Nani? Wani wote washabiki wa Simba, hata mama ntilio akiingiza kikosi, Simba anafungwa. Ndugu mwandishi wa habari, wewe utakufa amia utamu Yanga.
Wewe hata unipe milioni 100.
Unamzungumziaje Ahmed?